Wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sai kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Ofio, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi. Akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Sigei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam Osias pamoja na wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Kupitia kwa sheria ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu. Alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake?
Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Amekuibia nini? Haya ndio maneno ambayo nataka niongee kwako Bwana Eliud. Nashukuru wale walichukua hatua kwa ajili ya kufanya postmortem. Maneno yangu hata ni machache tu, sina maneno mengi. Naibu mkuu wa polisi Bwana Eliud Lagat, wewe ndiwe uliyetumana watu wako ma DCI waje nyumbani, waje wachukue mwanangu ili wamlete Nairobi. Kama mkuu wa polisi, naibu, kwa heshima ambayo ninaheshimu nayo katiba ya nchi hii yetu ya Kenya, pamoja na heshima ninayopatia watumishi wa serikali ambao wanatumikia nchi hii yetu, nilipeana kijana wangu kwa heshima hiyo mkononi mwako, maana nilipata habari kupitia kwa watu uliowatuma waje wamchukue yeye. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, maana hawa ni watu uliowatuma tu. Leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu, alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake. Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Amekuibia nini?
What if I tell you that the death of Albert Ojwang acted as a sacrificial lamb on Nyanza region? Will you agree with me? I know that I'm an overthinker. I think a lot. Before coming up with an answer, I have to sit, rethink and rethink. But let me tell you, this thing was well orchestrated. And this time round, nataka muangalie Kisumu. No riots in Kisumu. No riots in Kisumu. And mimi kitu ninajua, Wajaluo wanaogopewa sana. Kwanza mukiguza mmoja wao, wanakuanga wameamuka. But this time round, their silence means a lot. I'm telling you, their silence means a lot. The death of Albert Ojwang was literally testing the waters of Nyanza people. Are you together with the government ama muko nje ya government? But it has eventually turned out that you people, you are together with the government.
Hapa mukubali musikubali, that's the fact. People riot, wali riot in Nairobi, watu wali riot Nakuru, but you people from Kisumu never turned out. What's the implication of this? Nataka muniambie ukweli, hii haijakuwa kawaida ya Wajaluo. Kupoteza mmoja wenu na mumenyamaza with your officials, with your everything. Wewe, hatuwezi muwezi kutubeba ufala. No, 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 no. Let me tell you, the death of Albert Ojwang was well orchestrated. Na hii ni kitu walipanga vizuri, wakasema wacha tuchukue mmoja wenu tuone reaction ya Wajaka. Wamekuja kurealize that the reaction ya Wajaka inaonyesha that muko pamoja na government vizuri tena sana. Are we together? Are we together, people from Nyanza and my fellow Kenyans? So that is it. Never overthink. Kama wewe ni overthinker, make sure you come up with a good conclusion. But to this, his death was well orchestrated just to test the waters of people of Nyanza. Yeah, wakapata Raila Amolo Odinga na government na watu wake wako pamoja. Yeah, so that's why they are no longer rioting, they are no longer on the streets. That is it. Aluta. Ato be uwinja maber, lakini jonam adwa wacho niya, gini nokomulu, nokoilu, nikech hatujawazoea hivi. Nyasachiel. Koro unya betrowa kama. Anyway, Nyasaye neno.
Nauliza, mbona wanasiasa wanatubeba mafala? Mbona tunabebwa ujinga? Ni swali nauliza hapa, nauliza Wakenya in good faith. Hii nchi ya Kenya ni ya maajabu sana. Nimeona wanasiasa wote, they are condemning Lagat. They are talking of Lagat. Weaknesses of Lagat, incompetencies of Lagat. I agree 100%. Parliament nimeona ikiongea, Senate. Wanaume wako parliament na wanawake wameongea kwa Senate. Bunge imeongea, kanisa imeongea. William Ruto mwenyewe president wa taifa ameongea. Kila kitengo kimezungumza. Wananchi wameongea. Swali ni moja tu. Swali ni moja, wananchi. Lazima tuambiane ukweli kwa hii maneno. Yaani nyinyi nyote mmeshindwa kuambia Lagat ang'atuke hiyo kiti, a step aside ama resign. Kama mko genuine, kama nyinyi wanasiasa. Si parliament mnge suspend every discussion, mseme kwanza huyu jamaa resign. Huyu Lagat, si kwanza ange resign ndio biashara zingine ziendelee mbele. Wale viongozi wote wamehusika kwa hii maneno, wote wenye walienda mpaka kwa boma ya Albert ya mzee Meshak huko kushika yule kijana the late, mmeshindwa kuambia wa resign, waache chop kwanza, wa step aside. Ni kazi ngumu sana nyinyi nyote. Nimesoma mpaka message ya president ya Ruto, eti kwa hiyo statement ameshindwa kusema watu fulani wa resign kwanza, wa step aside, investigation zikiendelea. Ama mnatubeba bado mafala sisi wajinga, hivyo ndio mnataka kutuhandle. Sasa Kenyans, sababu wenye tumeweka mamlaka kwao wameshindwa kumake Lagat a step aside. Ourselves we can decide to make sure Lagat steps aside. Tarehe ipeanwe hapa mara moja, Lagat ataondoka hiyo position. Tarehe ipeanwe hapa. For as many as that, of that opinion say hi. Contrary opinion say no. So hey, serve it. Yes. We have to go for this Lagat. Kama wenye tumechagua wameshindwa kumuondoa kisheria, sisi tutamforce ang'atuke hiyo kiti na wenye walihusika kwa hiyo maneno. You can't kill someone aende kwa grave eti uko hapa tena eti unasimamia. Unasimamia nani? Nini? Hiyo hatutakubali. Hiyo hapana. Nyinyi wenye mko parliament, senate sahii mnaongea, Murkomen nimemuona pale na wengine. Wenye mko assembly, hizo biashara mnafanya ni vipindi na porojo. By now munge discuss hiyo jamaa kama haja resign. Ingeanzia hapo.